Sheni tu. Tayib, anaifuata sasa hivi naona kilimbungi linaloendelea katika juzuu ya pili hili, subhanallah. Allahu akbar. Waislamu takbir. Anayefuata sasa hivi ni mshiriki namba 11. Mshiriki namba 11. Angalizo kwa ile taarifa ambayo nimeitoa mwanzo. Tunaendelea pale pale tulipoishia, namba 11. Karibu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
فقدرنا فنعم القادرون.
فقدرنا فنعم القادرون. ويل يومئذ للمكذبين. ألم نجعل الأرض كفاتا أحياء وأمواتا وجعلنا فيها رواسي شامخات وأسقيناكم ماء فراتا. ويل يومئذ للمكذبين. انطلقوا إلى ما كنتم به تكذبون. انطلقوا إلى ظل ذي ثلاث شعب.
حسبك. تسقى من عين آنية.
تسقى من عين آنية. ليس لهم طعام إلا من ضريع. لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية فيها سرر مرفوعة.
ولي في جنة
في جنة عالية فيها سرر مرفوعة.
لا تسمع فيها لاغية.
لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية.
حسبك. صدق الله العظيم.
Takbir! Takbir! Tumswalie Mtume Muhammad basi. Ndio kinyonge hivyo. Tumswalie Mtume Muhammad. Tayib, baada ya kutoka huyo mshiriki namba 11, anayefuata sasa hivi ni mshiriki wa mwisho wa pili katika washiriki wa juzuu mbili, mshiriki wa 12. Anayefuata ni mshiriki wa 12. Mshiriki wa 12, tafadhali mashukuru.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
يرسل السماء عليكم مدرارا.
يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا. ألم تروا كيف خلق الله سبع سماوات طباقا وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا.
حسبك. وفتحت السماء فكانت أبوابا.
فتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا. إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا.
حسبك. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم.
Sallallahu ala Muhammad. Anayefuata sasa hivi ni mshiriki wa mwisho katika washiriki wa juzuu mbili, ndio tunaelekea tamati tena hivyo. Baada ya hapo, kama ilivyokuwa ada au ilivyo kawaida, mwenyewe hataki usumbufu. Ndio hivyo, namba muiangalie wenyewe mtaiona hii.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
فلا صدق ولا صلى.
ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى. أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى. أيحسب الإنسان أن لن يترك سدى؟
أيحسب؟
أيحسب الإنسان أن يترك سدى؟ ألم يك نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى.
ثم كان.
ثم كان علقة فخلق فسوى. فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى.
حسبك. إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى.
وهو يغشى.
Sikiliza pale, sikiliza. إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى.
ونيسرك لليسرى. فذكر إنما أنت مذكر.
فذكر
فذكر إنما أنت مذكر.
فذكر إن نفعت الذكرى.
فذكر إن نفعت الذكرى.
سيذكر من يخشى.
سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى. ثم لا يموت فيها ولا يحيا.
الذي يصلى النار الكبرى.
الذي يصلى النار الكبرى.
حسبك. صدق الله العظيم.
Takbir! Tayib, baada ya kumaliza washiriki wa juzuu mbili kwa idadi yao hiyo, kinachofuata sasa hivi ni hadithi, na baada ya hadithi hapa inafuata tafsiri ya Qur'an. Kwa hiyo nafikiria nianze na hadithi kwanza nimalizie Qur'an, naona bora nianze na Qur'an nimalizie hadithi. Hadithi anayekuja kusomea hadithi hapa ni Salha Abdallah. Salha Abdallah, tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sahiratu ataallamu fil madrasati Riyadhal Muttaqin. Ismi Sala Abdallah wa ustadhuna Shauka ibni Ahmad. Jitu amamakum liutiku maddatal hadith. Al hadith qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie juu yake. Iqra'u ala mautakum, zisomeeni maiti zenu. Yasin, surati Yasin. Wa hadha, assalamu alaikum wala afwa minkum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kama alivyosema Salha, Mtume Muhammad anasema musomee maiti zenu surati Yasin. Anayefuata ni Said Khamis. Said Khamis. Said Khamis. Huyo ni Sheikh Said Khamis. Huyo unajua kabisa yes. Haiba ya ushekhe shekhe shekhe shekhe. Karibu Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ana muslimu sahiru ata'allam fil madrasati Riyadhal Muttaqin. Ismi Yusuf Amin wa ustadhuna Shauka Ahmad. Jitu amamakum likutiku maddatal hadith. Al hadith qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie juu yake. Sumu asaumu junna, funga ni kinga. Wa hadha, assalamu alaikum wala afwa minkum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Takbir. Sheikh Yusuf bana alijua akisimama hapa atoboi. Akaona bora akaa. Tayib, anasema jamani tufunge kwa sababu funga ni juna, yani funga ni kitu kama ngao ambayo inaweza kukuprotect wewe na kufanya baadhi ya madhambi. Ukifunga basi utaachana nayo. Mimi nimefunga bwana, sitaki kutukana, mimi nimefunga hivi hivyo, sisengenyi na vitu kama hivyo. Ndio maneno ya Sheikh Yusuf. Allah mhifadhi Yusuf na wenzake inshallah. Anayefuata sasa hivi ambaye atakuwa mwisho ni Saidi Nasoro. Saidi Nasoro ni Saidi Choro. Huyu ni wa mwisho. Baada ya hapo kuna watu naomba wajiandae hapa kwa ajili ya kuja kusoma Qur'ani, wako watatu. Samir Ali, Samir Ali na Asrin.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ana muslimun saghirun ata'allamu fil madrasati riyadha lil muttaqin. Ismi Said Nasr wa ustadhuna Shauka bin Ahmed. Jitu amamakum liutikum maddatal hadith. Al hadith qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie juu yake. Lilkulli hakka wal murkana mura, semeni ukweli japokuwa inauma.
Wa hadha salamu
Wa assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema penye ukweli pasemwe, hata kama ukweli huo utaumiza kiasi gani. Wale ambao wameandaliwa kwa ajili ya kuleta kusoma tafsiri ya Qur'ani, Samir Ali, Samira Ali pia Na Asri Nasr. Hawa nawahitaji hapa mbele haraka iwezekanavyo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum
Peace be upon you. Amani iwe juu yenu. Bismillahirrahmanirrahim. In the name of Allah, the most merciful and the most giving. Naanza kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Nahnu talamidhun min madrasati Riyadil Muttaqin. We are students from Al-Madrasati Riyadil Muttaqin. Sisi ni wanafunzi kutoka Al-Madrasatu Riyadil Muttaqin. My name is Asrin Nasir. My name is Samira Ali.
My name is Samiri Ali.
Wa ustadhuna Shauka Ibni Ahmad and our teacher is Mr. Shoka. Na mwalimu wetu ni Shoka. Jina amamakum liaqra'akumul Quran wa tafsiriha. We are here in front of you reciting Quran and its translation. Tupo hapa mbele yenu kuwasomeeni Quran na tafsiri yake. Bismillahirrahmanirrahim. In the name of Allah, the most merciful and the most giving.
Naanza kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Wattini wazaitun. I swear by the fig and the olive.
Naapa kwa tini na zaituni. Chini ya miti hiyo miwili, hapo ndipo alipopewa utume Nabii Ibrahim na Nabii Nuhu.
Waturi Sinin. And the Mount Sinai.
Na kwa mlima wa Sinai, hapo ndipo alipopewa kitabu Nabii Musa.
Wa hadha albaladil amin. And this city made it secure.
Na kwa mji huu wenye amani.
Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Certainly, we created man in the best make.
Na kwa hakika umemuumba mwanadamu kwa umbile lililo bora kabisa.
Thumma radadnahu asfala safilin. Then we render him the lowest of the low.
Kisha tutamrudisha chini kulikoni walio chini.
Wa hadha assalamu alaykum wal afwa minkum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Takbir! Takbir! Ambao wao ni wako wanne tu. Yes, washindani wa juzuu tatu ambao wako wanne na namna ni ile ile. Tumeishia katika namba 13, tutaendelea pale pale tulipoishia, kwa maana kwamba anayefuata sasa hivi katika washindani wa juzuu tatu, mshindani wa kwanza anaondoka kwa namba ya 14. Mshindani nambari 14, huyo ni mshindani wa kwanza katika washindani wa juzuu tatu. Tafadhali mashkura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون.
يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون. إن الله يحب الذين يقاتلون في زوجها وتشتكي إلى الله والله إليه.
Sikiliza.
عند الله.
كبر مقتا عند الله. إن الله
أن تقولوا ما لا تفعلون.
كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص. وإذ قال موسى لقومه يا قوم لم تؤذونني وقد تعلمون أني رسول الله إليكم. فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم والله لا يهدي القوم الفاسقين.
حسبك. علم الإنسان ما لم يعلم.
علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى. أرأيت إن كذب وتولى.
حسبك. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم.
Takbir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
ألم تر إلى الذين تولوا قوما غضب الله عليهم ما هم منكم ولا منهم ويحلفون على الكذب وهم يعلمون.
أعد الله لهم عذابا شديدا. إنهم ساء ما كانوا يعملون.
إنهم
إنهم ساء ما كانوا يعملون. اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله فلهم عذاب مهين. لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا. أولئك في الأذلين.
أولئك
أولئك في الأذلين.
أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
حسبك. الذي خلقك فسواك فعدلك.
في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين. وإن عليكم لحافظين. كراما كاتبين.
Kwanza kabisa, kwa heshima kubwa kabisa na taadhima, naomba tutambue uwepo wa mgeni rasmi, mgeni wetu rasmi pia amehudhuria sasa hivi katika jambo letu hili. Kwa jina nimeambiwa ni Alhabibi Shekhe Mwerekwa. Tanisamehe kama nitakuwa nimetamka vibaya. Karibu sana katika hadhara yetu. Asante kwa kusikia wito wetu, na hivi ndivyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alivyotufundisha wafuasi wake. Sana upo nyumbani, sio ujisikie kama ni uko nyumbani. Hiyo ni tashbihi baligh, na namna tunayoitumia katika washindani wetu, hatutaji majina, tunataja namba. Kwa hiyo sasa hivi anayefuata ni mshiriki nambari 16 katika system hapa. Huyo ni mshiriki wa tatu katika washiriki wa juzuu tatu, washiriki ambao wako wanne. Huyo ni mshiriki wa mwisho wa pili, mshiriki nambari.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين.
إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين ولا يستثنون. فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون. فأصبحت كالصريم فتنادوا مصبحين أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين. فانطلقوا وهم يتخافتون ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين. وغدوا على حرد قادرين.
حسبك. فأكثروا فيها الفساد.
فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب. إن ربك لبالمرصاد. فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن. وأما إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه.
Rudia wa amma.
وأما إذا ما ابتلاه ربه فيقول ربي أهانن.
وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه.
وأما إذا ما ابتلاه ربه وأما إذا ما ابتلاه ربه
وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه.
وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن.
Takbir! Takbir! Washiriki wa juzuu tatu naye ni ametunukiwa namba 17. Mshiriki nambari 17 ndiyo mshiriki wa mwisho katika washindani wa juzuu tatu.
Bismillahirrahmanirrahim.
وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم.
وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا. بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين. قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين.
حسبك. كلا والقمر.
كلا والقمر والليل إذ أدبر والصبح إذا أسفر. إنها لإحدى الكبر نذيرا للبشر لمن شاء منكم أن يتقدم أو يتأخر. كل نفس بما
Takbir! Tayib. Inaonekana nyewe ugomvi wenu na TANESCO sio mdogo. Tayib. Kama ilivyokuwa ratiba na vile nilivyoieleza mwanzo, hakuna kilichobadilika. Sasa hivi nitakabidhi maiki hii, japokuwa haina faida, ile itakuwa na faida baada ya muda mchache inshallah. Nikabidhi kwa Sheikh Omar ili amkaribishe mgeni rasmi. Alafu baada ya hapo mgeni rasmi tutaendelea na zile ratiba nyingine zilizobakia ambazo ni juzuu 5, na washindani wetu wakiwa ndio wa mwisho katika mashindano yetu haya. Bila kupoteza muda, sijajua nikikuletea hii mic itakuwa kama mzigo au namna gani vipi?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallama, khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama. Ndugu zangu Waislamu na wapenzi katika iman, wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mliohudhuria katika hadhara hii tukufu, hadhara bora, na kiwanja hichi kiwanja kitukufu kwa muda huu kuliko viwanja vingine vyovyote. Kwa nini? Kwa sababu yanasema maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, nimepewa jukumu la kumsimamisha mgeni rasmi, nami namkaribisha mgeni rasmi kwa ujumbe unaosema mbora wenu. Mbora wenu ni maneno ya Mtume haya sallallahu alaihi wasallam, anasema mbora wenu man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Mtume amesema mbora wenu si mwenye kujifundisha physics wala kemia, wala mbora wenu si mwenye kujifunza kompyuta na vitu vingine. Jamani, mbora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni yule aliyejifunza Qur'ani na akaamua kuifunza Qur'ani. Huyo ndiyo mbora wetu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kama unataka kujua mtu bora, mtu mzuri, mtu mwenye thamani kubwa kabisa ni yule aliyejifunza Qur'ani, kisha ile Qur'ani akaifunza kwa watu wengine. Ingawaje si mzungumzaji katika hili, lakini nasaha zangu katika kumkaribisha mgeni rasmi nikaona nizifikishe pia kwenu. Wazazi wa sasa hivi tumekuwa na ufuatiliaji wa watoto katika umri mdogo wa kuwasomesha Qur'ani. Anapofikia umri fulani, mzazi anaona huu ndio umri wa mtoto wangu kupambana na masomo ya dunia. Hili jambo ni hatari sana ndugu zangu, thumma ni hatari, thumma ni hatari. Lakini nakwambieni, waweza kumsomesha mtoto wako sawasawa duniani, elimu ya dunia, akawa na PhD na kadhalika. Si vibaya kumsomesha, ni jambo la kheri. Muislamu elimu zote anatakiwa awe nazo, lakini kaa ukijua utakapoondoka, mtoto mwema hawezi kuja kaburini akaisoma physics wala biology kwenye kaburi yako kisha akakusaidia. Mtoto mwema uliyempa Qur'ani, maneno ya Mungu, akiyasoma harufu moja unalipwa 10 huko utakapokuwa. Kwa hiyo hili ndugu zangu ndilo la kulipambania insha Allahu Taala. Kama kuna mtu bora katika ulimwengu huu, hakuna bora kama mwenye kujifunza Qur'ani, mwenye kujifunza Qur'ani na akaifundisha ile Qur'ani. Tumie na fursa hii kumkaribisha Alhabib Sheikh wetu Sheikh Mwelekwa ili tuweze kusikia nasaha zake mgeni wetu rasmi insha Allahu Taala. Wala tafadhal mashkura.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihil amin Sayyidina Muhammadin khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi wa man sara ala nahjihi ila yaumiddin.
Amma ba'du,
Kunifundisha ukameramani, kunifundisha ukameramani.
awali ya yote nipeleke shukurani za dhati kabisa
Nataka nizime hii.
Aha.
kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala,
Sauti itaingiliana.
ambaye yeye ndiye aliyeyawezesha yote haya, akaamua kutuchagua sisi kuwa ni miongoni mwa wale ambao walioyaratibu haya.
Ngoja kuchukua mikono utakatukana pale pale.
Siku zote watu hukaa na kutafakari na kuratibu mambo mbalimbali, lakini akatuchagua sisi iwe katika tunayoyaratibu ni kukisomesha kitabu chake kitukufu. Lakini kama haitoshi, akatuchagua sisi kuwa ni katika wale ambao siku ya leo tutatumia muda wetu kukisikiliza kitabu chake kikiwa kinasomwa. Hizi ni fadhila kubwa sana, kwani wapo wenzetu hivi sasa kuna mambo wanayoyasikiliza ambayo yanaweza yakawa sababu ya kuwafikisha mahala pasipokuwa pazuri, lakini sisi ikawa tumechaguliwa kukisikiliza kitabu cha Mwenyezi Mungu, na tunamuomba aendelee kutudumisha katika hali hii, iwe katika yale tunayoyasikiliza ni yale yatakayotengeneza akhira yetu. Lakini vile vile nipeleke shukurani kwa uongozi wa madrasa yetu pendwa hii Riyadhul Muttaqin katika kuhakikisha moja miongoni ya katika kuisoma Qur'an. Lakini ni nani anayeisomesha Qur'an? Nifafanue kidogo, alafu mbele tuendelee zaidi. Kuisomesha Qur'ani kuna namna nyingi sana, ambapo tunatangaziwa atakayeisomesha Qur'ani atakuwa ni mbora mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuisomesha Qur'ani namna ya kwanza ni hii taratibu ambayo wanayoitumia waalimu zetu, wakawa wamewachukua vijana wakaketi nao chini na kuwasomesha Qur'ani. Hii ni njia ya kwanza ya kuisomesha Qur'ani. Wao wanaingia katika fadhila hizi moja kwa moja na kupata hiyo thamani inayoitwa ubora. Lakini njia ya pili ya kuisomesha Qur'ani ndiyo hiyo munayoifanya wazazi. Allah awadumishe na hilo, mukaona kwamba sisi tuna uwajibu kwetu wa kuwapeleka watoto wetu chuoni kwenda kuisoma Qur'an, nanyi vile vile munaingia katika mkumbo huo, kumwambia mwanao kwamba katika unayotakiwa kuyajua Qur'ani nayo ni muhimu kwako. Wako wazazi wengi katika maeneo haya, lakini muda wao wanauona kuwa ni mali sana kuliko kuutumia kwa watoto Subhanahu wa Ta'ala. Basi na nyinyi munaingia katika usomeshaji wa Qur'ani. Inaposomwa hii hadithi, mbora wenu ni yule aliyejifundisha Qur'ani kisha na yeye akaisomesha Qur'ani. Basi wazazi nao wanaisomesha Qur'ani kwa kuwaandaa watoto wao kwenda kuisoma Qur'ani. Lakini mwingine naye vile vile anaweza akaingia katika kuisomesha Qur'ani, ni yule atakayeyawezesha harakati mbalimbali za kuisoma Qur'ani, ikiwa anachangia namna moja ama nyingine, akaona kwamba katika sehemu ya kipato changu ninunue juzuu kadhaa nizipeleke katika madrasa ili watoto waisome Qur'an. Huyu naye vile vile ameisomesha Qur'an. Lakini mwingine anaweza akatoa eneo kwamba eneo hili litakuwa rasmi kwa ajili ya watu kusomea Qur'an, naye vile vile huyu ameisoma Qur'an. Alimradi kila atakayeshiriki kuonesha kwamba Qur'ani inasomwa katika hilo eneo, naye amesababisha katika kuisomesha Qur'ani na atapata fadhila mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni vema kila mmoja wetu akatumia uwezo wake kwa namna moja ama nyingine, kwa kadiri alivyoruzukiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikawa anaisomesha au anasababisha Qur'ani Iweze kusomwa katika eneo hilo. Huo ulikuwa katika upande wa kwanza wa kubainisha ni nani anayeisomesha Qur'ani. Mtu anaweza akaisomesha Qur'ani kwa kupitia mali yake, mtu anaweza akaisomesha Qur'ani kwa kupitia nguvu yake, mtu anaweza akaisomesha Qur'ani kwa kupitia mawazo yake, mtu anaweza akaisomesha Qur'ani kwa namna yoyote ile, na tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni katika wale ambao wanaoisomesha Qur'ani. Lakini la pili, kwa nini iwe usomeshaji wa Qur'ani ndiyo bora zaidi? Tunaweza tukajiuliza, kwani Qur'ani ina nini hii hata iwe bora ni yule anayeisomesha Qur'ani au bora ni yule aliyeisoma Qur'ani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuleta katika huu ulimwengu na ametuwekea taratibu maalumu hapa, tunatakiwa tuishi kwa kufata taratibu hizo. Lakini hizi taratibu hatuwezi tukazibaini namna gani tuishi kwa mujibu wa anavyotaka Mwenyezi Mungu, bali tutabaini kwa kusoma kitabu cha Qur'ani. Ukisoma kitabu cha Qur'ani ndio utabaini kwamba Mwenyezi Mungu ni nani. Huwezi ukamjua Mwenyezi Mungu kama hujaisoma Qur'ani. Lakini vile vile Allah anataka kuabudiwa. Huwezi ukajua namna gani ya kumwabudu Mwenyezi Mungu kama hujaisoma Qur'ani. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu anatuhitaji tufanye miamala mbalimbali. Huwezi ukajua miamala gani iliyokuwa sahihi kwako itakayokutengenezea maisha mazuri duniani na akhera kama hukuisoma Qur'ani. Kwa kuisoma Qur'ani utayajua yote hayo. Utajua namna gani uishi na majirani zako ukiisoma Qur'ani. Utajua namna gani uuze ukiisoma Qur'ani. Kwa hiyo Qur'ani ndiyo kitabu pekee kinachotoa mwongozo katika maisha ya mwanadamu namna gani aishi. Huwezi kupata maisha yaliyokuwa mazuri kama hukuisoma Qur'ani. Ndiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu, bora wenu ni yule aliyeisoma Qur'ani kisha akaifundisha, kwa maana atajua Mola wake anamtaka aishi vipi. Qur'ani leo hii tukiwa tunakwenda kununua bidhaa mbalimbali, mfano mfupi, ukienda kununua redio dukani utapewa redio iliyokuwa kwenye boksi, alafu ile redio katika lile boksi ndani kuna kikaratasi kimeambatanishwa na redio ile. Kile kikaratasi kimeandikwa maelezo namna gani redio unatakiwa uiwashe, redio namna gani unatakiwa kuichaji, redio uiweke katika eneo gani ili iweze kuwa salama katika maisha rasmi ya hiyo redio. Kwa hiyo kitabu cha Qur'ani kinafanana na karatasi inayoambatanishwa katika bidhaa utakayonunua, inayokuelezea namna gani utaweza kuitunza matunzo yaliyokuwa salama. Leo hii tunalalamika mmong'onyoko wa maadili katika maisha yetu. Sababu kubwa ni kwa sababu wazazi hawaijui Qur'ani. Kwa hiyo kila mmoja anamlea mtoto wake vile anavyojua yeye tu. Hatimaye watoto wanakosa maadili, hatimaye watoto hawawajui wazazi wao. Mtoto hajui thamani ya mzazi wake kwa sababu mzazi alimlea mwanawe akiwa hana muongozo wowote utakaomsaidia. Sawasawa na yule aliyenunua simu alafu hakupata muongozo namna gani aitumie simu yake, aichaji kwa muda gani. Anaweza akaiweka chaji siku mbili, hatimaye ikaungua. Na hivyo ndivyo wanavyoungua watoto wetu, kwa sababu hatuna muongozo sahihi wa kuwalea watoto. Lakini leo mzazi akiijua Qur'an Qur'ani itamuelekeza kwamba mtoto mdogo anapozaliwa na uongozi wa Madrasa Riyadhul Muttaqin, Allah aliweke hili katika mizani ya mema yenu. Allah ajalie hili liwe ndiyo sababu ya kufaulu katika maisha ya akhera, na Allah awape husnul khatima, lakini vile vile awatie nuru vijana wetu, awape mwongozo na awape maadili yaliyokuwa salama. Kwa haya machache niseme wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Hapo MC sina cha kuongea, nisije nikaharibu bure, siongei chochote. Naendelea na ratiba yangu mie kama inavyopewa. Maneno mazuri wallahi, mpaka unaogopa kwa nini anaondoka haraka. Kama angeendelea tu kuwepo hivi, aendelee kuongea.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ألم تر كيف فعل ربك بعاد؟
ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فصب عليهم ربك سوط عذاب.
Rudia alladhina taghaw
الذين طغوا في البلاد فصب عليهم
فأكثروا.
فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب.
حسبك. والسماء وما بناها.
والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوا فعقروها فدمدم عليهم بذنبهم فسواها. فدمدم عليهم بذنبهم فسواها.
فدمدم عليهم ربهم.
فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها.
صدق الله العظيم.
Takbir! Anayefuata sasa hivi ni mshiriki namba 4. Mshiriki namba 4, nitoe angalizo wakati anakuja. Naona wasikilizaji mna enjoy sana na maneno ya Mungu, Qur'ani. Vile yeye anavyosoma na nyinyi mnavyosoma, kuna baadhi ya sehemu mnamkwamua. Kwa hiyo mjitahidi kusoma kimoyomoyo, msisome kwa mdomo, akikuangalieni anaona.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
كلا
كلا إذا دكت.
كلا لينبذن في الحطمة.
كلا لينبذن في الحطمة. وما أدراك ما الحطمة. نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة. إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة.
حسبك. صدق الله العظيم.
Takbir! Takbir! Mashaallah, anayefuata sasa hivi ni mshiriki namba 5, mshiriki namba 5 katika washiriki wa juzuu moja. Walillahi alhamdu, wako 8 hawa. Mshiriki namba 5. Tafadhali.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
كلا إنها تذكرة.
إنها
Sikiliza swali. كلا إنها تذكرة.
كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة. قتل الإنسان ما أكفره من أي شيء خلقه. من نطفة خلقه فقدره ثم السبيل يسره.
حسبك. ألم يعلم بأن الله يرى.
ألم يعلم بأن الله يرى. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية. ناصية كاذبة خاطئة. فليدع ناديه سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب.
حسبك. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم.
Tumsalie Mtume Muhammad. Tumsalie Mtume Muhammad. Anayefuata sasa hivi ni mshiriki nambari 6. Nambari 6, watabakia wawili katika washiriki. Allah. Allah. Takbir!
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
وإذا الجنة Soma mwanzo Suratul Fil. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil.
ألم نجعل كيدهم في تضليل.
Soma soma hivi. Alam tara
ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم نجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل
faj'alahum
فجعلهم كعصف مأكول.
hasbuk. Sadaqallahu al-azim.
Sallallahu ala Muhammadin. Tayib, anayefuata sasa hivi ni mshiriki wa mwisho wa pili. Huyu ni mshiriki namba 7 katika washiriki namba 7 katika washiriki wa juzuu moja. Huyu ni mshiriki wa mwisho wa pili.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل في ذلك قسم لذي حجر؟
هل في ذلك قسم لذي حجر؟ ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟
Rudia.
ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟
ألم تر كيف فعل ربك بعاد؟
ألم تر كيف فعل ربك بعاد؟ إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد، وثمود الذين جابوا الصخر بالواد، وفرعون ذي الأوتاد.
حسبك. فألهمها فجورها وتقواها.
فألهمها فجورها وتقواها. قد أفلح من زكاها.
Rudia.
قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها. فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها. فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها.
حسبك. صدق الله العظيم.
Takbir! Kuna agizo kidogo hapa nimepewa mwanzo wakati natangaza mambo ambayo tunapaswa kuyazingatia katika jambo letu. Nilisema mwanafunzi hapaswi kuja kutunzwa hapa hata kama akufurahishe vipi katika usomaji wake. Na sasa hivi nimeletewa kauli nyingine ya tofauti, ile ya kuto kutunzwa hapa bado inaendelea, lakini nilichoambiwa katika makubaliano ya uongozi wa madrasa na wazazi, walipewa ruhusa ya mzazi kwenda kumpa zawadi mwanaye baada ya kuwa Toka hapa nataka nikuombe Jaji Mkuu uliruhusu hilo, akienda kukaa kule, manake nilikuja hapo nikakuuliza ukaniambia hiyo kitu haitakiwi, lakini tayari watu walishaandaa zawadi zao kwa ajili ya watoto wao. Kwa hiyo mtoto akitoka hapa kwenda kukaa kule, basi mzazi unaruhusiwa bila complicated na vigelegele vilivyopitiliza ukaenda kumbariki na kumpongeza mwanao. Man sanaa bikum ma'rufan fakafiuhu. Lakini kwa hapa hautakiwi kufanya hivyo, mzazi, msikilizaji yoyote yule hapaswi kufanya hivyo. Anayefuata sasa hivi ni mshiriki wa mwisho katika washiriki wa juzuu moja, na baada ya hapo tutawachukua watu wa hadithi kidogo na wapo wengine wa tafsiri ya Qur'ani kwa lengo la kutuboreshea zaidi jambo letu. Mshiriki nambari 8. Mshiriki namba 8, huyu ndio mshiriki wa mwisho. Mashallah, takbir!
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
ألم نجعل الأرض مهادا.
ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا.
حسبك. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث.
يوم يقوم الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية، وأما من خفت موازينه فأمه هاوية، وما أدراك ما هي، نار حامية.
حسبك. صدق الله العظيم.
Takbir! Kama imezidi hivi haina maana yoyote zaidi, mmepoa tu, nitaka nikuamsheni. Haina maana hiyo ambayo nyie mnayoidhania. Alhamdulillah. Takbir! Tayib, washindani wa juzuu ya kwanza, juzuu moja washatamatika, na kwa ajili ya kuwakaribisha washindani wa juzuu mbili, tawaleta hawa wasomi wa hadithi watufundishe maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wa kwanza kabisa katika wao anaitwa Amina Ali. Amina Ali, njoo mbele hapa uflow utuletee maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amina Ali, mlikuwa mnamsikia yule?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ana muslimatun sahilatun ata'allamu fil madrasati Riyadhal Muttaqin. Ismi Amina Ali wa ustazuna Shauka ibni Ahmadi. Jitu amamakum likutiku maddatal hadith. Al hadith. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alisema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie juu yake. Sumu taswihu, fungeni Ramadhani ili mpate afya.
Kuelimisha.
Ndiyo sana wanakataza ushirikina, wanahubiri yalo mema, faidika nuru njema, hata kama haujasoma, faidika utaelimika, mashekhe wake wa uhakika, mengi ya dini utafaidika.